Kwa hii station hapa pale Kalonzo alifanyiwa vituko. Kuna wale vijana wanasemanga ni dai ati Raila Amolo Odinga pale wako Jacaranda pale. Sijui sasa kama mtu kama Nuru Okanga anakuja kuomba apology. Sijui apology yake inakuwa ya nini? Nataka kuweka video yake ndio ujue jamaa kwangi dai ati ya Raila Amolo Odinga. Wanaendanga pale kutengeneza contest na jina ya Raila Amolo Odinga. Hao ndio watu kama ni MP wanakula na jina ya Raila Amolo Odinga. Si madai watu wala si masapota kubwa sana wa Raila Amolo Odinga wanaweza kuwa na msimamo yao. Anakuja kuomba apology kwa maneno gani alisema? Nataka usikie bila alisema, alafu anasema anakuja kuomba apology. Nadhani maneno alisema nyinyi mnasikia. Alisema kama majenzi tutakutana kwa barabara chui nini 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 barabara barabara. Sasa amekuja kuomba apology. Hawa si diet Raila Amolo Odinga. Hawa wanatumia jina Raila Amolo Odinga kuwafikisha pale wanataka wafike. I'm telling the truth. Nuru Okanga na Omosh wana hawa. Hawa si diet sana ya Raila Amolo Odinga. Hawa wanataka wafike pale wanataka kufika. I am telling the truth. Kwa sababu kama mtu kama huyu anakuja kuomba apology, hebu sikieni apology yake.
Kama ni Gen Z tutasimamisha hiyo maandamano. Wana Gen Z wamenitafuta bwana. Mimi mchezo ya Gen Z sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki. Na Mr. Speaker, mimi sina shida na Gen Z.
Hii ni ujinga.
Niliongea tu. Gen Z ni wabaya bwana. Mimi sitaki mchezo hiyo Gen Z. Nimeomba msamaha kwa Gen Z. Endeleeni na kazi yenu. Mimi sitaki kukaa mbele nikuwe kikwazo. Sitaki kikwazo. Mr. Speaker, mimi sitaki kikwazo na watu wa Gen Z. Gen Z, endeleeni na kazi yenu. Niliongea jana na mmenionya kama Gen Z anafanya wabunge wanaenda na pikipiki. Sambusa ni Rokana mwenye anaenda na mguu. Mwenye hata hana gari. Si watanifinya tu kama kupe. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga na withdraw hiyo statement ya jana ya kwamba Gen Z ingieni kwa street. Mimi siko huko. Mimi siko huko. Siko kwa government. And
Umesikia? Umesikia Nuru Okanga anajiita diet Raila Amolo Odinga. Hapa kuna diet. Hapa kuna diet. Hapa ni jamaa kutengeneza contest na jina Raila Amolo Odinga. Sijui anataka kwenda nao wapi. Hapa hakuna diet. Wacha nikuwekee diet ya watu ambao ni diet ya supporter Raila Amolo Odinga, ambao hawaombangi msamaha. Wakisema umesema, ama ndio diet. Sikiza ndio hao.
Kama an Gen Z to gima Raila owacho ok pingi. Maandamano nwachako from 1900 nyaka sani. Ji osetho mang'eny, were gi joma notho 40, ji osetho more than 200 ka wamanyo gini. Mar ariyo, adwa nyiso joluo kik iwinj ni chiegi gore ot ichako gori kaka Gladys Wanga nowacho. Ni ati maandamano wuok idwa wang'o Kisumu, idwa wang'o Migori, idwa wang'o Siaya. We jogo wang' Nyeri kucha. Giwinjo kaka wawinjoga. To anyiso joluo, baba mamiyowa direction. Ok ni ng'ato wacho ni Gen Z to idwa wang'o Kisumu, idwa wang'o Migori nikech ang'o? Wasewang'o Lambo ool. Ka Raila owacho ni onge war, onge war. En mana kamano.
Umeona huyo? Na Nuru Okanga ukicompare na Omosh wana hawa. Who is diet? Akina Gaucho, akina Swale, hakuna ule MCA. Boss, tumejua diet wa Raila Amolo Odinga, tumejua real soldier. Wachana hawa kujacaranda, hao ni contest creator. Wa contest creator. Wakana wao wako TikTok, hao ni wa contest creator, wanatafuta views na jina ya Raila Amolo Odinga. Umesikia wakiomba msamaha? Huyu anakuja kuomba msamaha hapa. Anatuambia ni diet. Hao ndio wanatuambianga Raila akisema left ni left. Akisema north ni north. Ni contest wana create hapa, hakuna kitu hapa watu. Tunajua diet. Na mwanaume si mtu kusema sana. Sawa? Na vita si kuongea sana, ni action. Action wanasema action speaker louder than a word. Action inaonekana kuliko hata kuongea. Sawa, wacheni na watu. Hao ni ma content creator, wana concentrate vitu wanaingiza kwa TikTok, kwa YouTube. Ni hizo. Wapate hela shilingi 2, shilingi 3. Watumie mamani gani? Sawa. Apology ya nini? Ni ukweli sema.